Yes, bwana, it's another beautiful time tena tumekutana hapa ndani ya ST Bongo, the place to be all the time. Sasa leo hii niko na kijana mpambanaji kwenye swala zima la mambo ya fashion. Bwana, madesigner ni wengi sana mjini, lakini unapoona gauni kali Hamisa Mobetto amelivaa kwenye sherehe tofauti tofauti, unapoona gauni kali Mama Dangote amelivaa pia, unapoliona gauni kali Lulu Diva, unapoliona gauni kali Esma Platnumz na mastaa wengi tofauti tofauti. Basi kijana ambaye niko naye hapa leo tunaenda kupiga naye story ni mtu ambaye amehusika sana katika haya mavazi. Sasa katika miaka 10 ya career yake ameweza kujitoa na kuweza kurudisha sasa kwa jamii baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu na vile vitu ambavyo vyote amevipata mafanikio, ameamua arudi tena kwa jamii. Sasa anarudi kwa jamii kivipi? Kutoa sadaka kwa engo gani? Tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story, anaitwa Kenny the Brand. My brother, you good?
Ayo, I'm good.
Mambo vipi lakini?
Yeah, makini kabisa. Niambie.
Kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakutazama labda unaitwa nani na unajihusisha hasa na nini? Kwa mimi the way nilivyokuintroduce, lakini watu wangependa zaidi kusikia kutoka kwako.
Okay, mi naitwa kwa jina halisi naitwa Kenneth Francis Ndunguru, CEO wa Kenny the Brand.
Kwa miaka 10 tumeweza kuona umetupostia na umesema sasa hivi unataka kurudisha kwa jamii. Labda watu wangependa kujiuliza kwa nini imekuwa baada ya miaka 10, sio baada ya mwaka mmoja, miaka miwili? Tungependa kujua kuanzia hapo sasa, kutokana na kile kitu ambacho umeweza kutuhabarisha kupitia mitandao ya kijamii kwa mashabiki zako, pia hata kwa watu ambao wanakufuatilia pia kwenye career yako.
Sawa. Nimependa kurudisha kwa jamii ndani ya hii miaka 10 kwa sababu maana sio kitu rahisi sana kuweza kumaintain miaka 10 hii brand ikakaa pale pale kwenye level kubwa zaidi. Ni kitu cha kushukuru Mungu, lazima pia utoe sadaka uweze kuwarudia jamii pia vile vile.
Sawa, unatoa vipi sadaka sasa kwa yatima ambao wanahitaji msaada? Unatoa sadaka kwa engo gani hasa labda?
Sadaka naitoa kwa watoto ambao wasiojiweza, waishi maisha magumu. Na utaratibu ambao nimeweza kufanya ni kwamba tarehe 6 nitaungana na baadhi na watu ambao master ambao nimeweza kufanya nao kazi, wengi wamesema pia watanisapoti. Kama watashindwa kuja pia vile vile wanaweza wakatoa hata mchango wao kama ni vitu vidogo vidogo ziweze kuwafikia.
Labda katika upande huu wa fashion hasa, tunajua kama ni designer ambaye ni mshonaji pia wa mavazi ya kike na pia kwa mavazi ya kiume. Ulianzianzia wapi na ilikuwaje mpaka leo tunaona Kenny Brand na unaweza kufanya kazi na wasanii wakubwa hasa maarufu akina Mama Dangote, akina Hamisa Mobetto?
Ya hiyo da safari yangu ilikuwa ni ndefu sana. Maana nikisema nilipoanzia sijajua yani kuanzia vipi.
Kabla ya kukua mkubwa hivi Kenny Brand ambaye tumekufahamu, ilikuwaje mpaka ukaamua sasa kuwa designer, kushona haya mavazi ya kike na kuweza kupata nafasi kubwa kuaminika, uwe ready? Ilikuwaje? Ulienda kusomea, mama alikushauri au umekuwa katika malezi ya kuona ndugu yako mmoja alikuwa ni fundi wa nguo za kike? Kitu gani hasa kilichokuvutia mpaka leo tunaona Kenny Brand?
Kitu cha kwanza ilikuwa ni fundi wa kawaida wa chini kabisa. Ila kuna kitu ambacho kilikuwa kinasukuma kuangalia zile zamani, kulikuwa kuna katalogi zile. Katalogi unaweza ukakuta katalogi labda nguo za Nigeria wengi zimekaa. Sasa mimi kila ningeangalia kwa nini nguo yangu mimi haijakaa pale kwenye ile katalogi yao. Kwa hiyo kupo najaribu kuweza kutafuta namna gani niweze kuweza kuwafikia zile nguo ziweze kukaa katika bango lao. Of course ndipo nikaanza kujifunza taratibu mpaka hivyo Mungu akasaidia.
Na mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni maarufu ambaye uliweza kufanya naye kazi, kumshonea nguo mpaka uende ikakuletea connection nyingine, alikuwa ni msanii gani?
Mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Wema Sepetu.
Na kwa mwaka gani?
Hiyo mwaka alikuwa Miss Morogoro kama miaka kama sita na miaka 6 nyuma. Miss Morogoro ndo nguo yangu ya kwanza kumshonea Wema Sepetu. Baada hapo tena akaja nadhani Zamaradi Mketema kwenye ile nini ile ya mtoto nahisi. Nikafanya toka hapo akawa tena wakaja watu wengi zaidi, ni wengi karibia tasnia nzima ya hii wapo ama star tuseme.
Ni nguo gani ambayo ulimshonea mtu maarufu ambayo ukaiona kabisa hii mimi ndio imenipa tobo mpaka connection ya wasanii wengine kuelewa nguo zangu na kuanza kunitafuta kuja kufanya nao kazi baada ya kufanya nayo
Nguo gani?
ambayo ilikupa nafasi kubwa, umaarufu, watu wakakujua, kwamba nani kakushonea na mimi nataka nikashonea?
Ya nguo ambayo kubwa ambayo niliifanya Mpaka nikawa maarufu. Na hisi ni nguo ambayo ilikopo kwenye hiyo shughuli ya Zamaradi, nikamshonea Wema Sepetu, nikamshonea Aunty Ezekiel pamoja na Zamaradi mwenyewe. Ya, nadhani hizo nguo ambazo ndo za kwanza kabisa ambazo zikanitoa kabisa.
Na changamoto zipi hasa kufanya kazi na watu maarufu kama hao?
Kwangu mimi haijawa changamoto sana, kwa sababu mimi sikuweza kuwatafuta, ila mimi wao walikuwa wananifuata yani, kutokana na umakini wangu, kutokana na juhudi zangu mwenyewe binafsi ambazo nazifanya, wakiangalia ubora wa kazi pia wenyewe wanapenda wafanye kazi na mimi.
Sawa, katika malipo ikoje hii? Nasikia moja ya story kuna baadhi ya mastaa walikuwa wanakusumbua sana katika mambo ya malipo haya. Na inasemekana mastaa asilimia kubwa wanakuwa wanapenda vitu fulani kama kitonga, unampa nguo, anakutangazia jina na kuletea marafiki, lakini katika kulipa ile unakuta ile nguo labda hajakulipa. Kwako isha kutokea hivi? Japokuwa tunasikia zipo, ilisemekana kuna baadhi ya mastaa hawajakulipa.
Kwangu mimi hapana, kwa sababu nikisema kwa mfano Wema Sepetu, mimi anapotaka kunipa kazi yake, kwa sababu yeye ndio nikiangalia yeye ni mtu wa kwanza kunifanya mimi niwe hapa. Kwa hiyo akihitaji nguo mara nyingi naishona bila kumchaji, bila kuweza kumwambia kiasi chochote cha pesa, ile yeye mwenyewe anatoa shukrani yake. Anaweza akakupa yani kiasi chochote, akiamua kukupa milioni au 500,000, mimi nashukuru kwa sababu naona ni kikubwa kwangu.
Lakini hata kama hiyo nguo haijafikia hiyo bei, au hata kama imepita hiyo bei.
Yes, Hata kama imepita. Yani yeye, yani mnajua yeye mwenyewe anaangalia kutokana na yeye akishavaa ile nguo akisifiwa na watu au mwenyewe akiangalia ule ubora ambao niliofanya, yeye mwenyewe anaona hapana, lazima atoe hela, kwa sababu akiangalia nguo zingine watu wengine tunawashonea nguo zaidi ya milioni, kuanzia milioni 3, milioni 2.5, hakuna nguo ambayo chini ya milioni 2, hakuna.
Hivi ni star gani ambaye ulishawahi kumshonea nguo na alishona nguo ya gharama mpaka ukasema huyu star amevunja rekodi ya mastaa wote, hii nguo ni ya gharama sana?
Star ambayo labda alishona nguo ya gharama kubwa sana, nadhani kuna nguo ambayo nilimshonaga Lulu Michael, Elizabeth Michael. Hiyo nguo ilikuwa sikuishona mimi, nililetewa, ni nguo ya harusi yake ile siku ya harusi yake ililetewa, ilikuwa nguo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilitumia nguvu kubwa sana kuiweka ile nguo ikae iwe sawa. Kwa hiyo gharama zile ile nguo, japo nilifanya kitu kidogo, lakini alinipa hela nyingi sana.
Sawa, hiyo nguo kwamba unasema uliletewa na ilikuwa kubwa sana, wewe ukaimodify. Yeye aliagiza online, michezo kuagiza kwa fundi sela, afu kitu kinakuja sicho, au ilikuwa
No, yes, sio kuagiza online. Maki alienda kabisa kwa hiyo designer wa nje na sijui Nigeria kama sio Nigeria, na Nigeria.
hivi? Unapataga zile changamoto labda wateja wanakuja kulalamikia, da bwana, niliagiza nguo kutoka nje lakini imekuja intoshi, iko tofauti. Na hizo changamoto wewe unadili nazo vipi? Labda
Changamoto ambazo unamwagizia mtu.
watu wanaagiza nguo labda alafu unakuta tuseme kama Elizabeth hivyo mtokea kwamba kaagiza nguo kubwa na vitu kama hivyo.
Changamoto ni kubwa sana kwa mtu ambaye unataka kwenye shughuli yako upendeze, huwezi kuagiza nguo. Lazima utaenda face to face kwa designer, atakuchukua vipimo na utafanya fitting kama hivyo mpaka unahakikisha nguo yako inakaa vizuri kabisa.
Ken, unaweza ukaziongelea vipi changamoto ambazo unazokutana nazo hasa kwenye kari yako hii ya ushonaji magauni, manguo za wanawake pia wanaume? Asilimia kubwa hii tunaona imekaa ki wanawake zaidi. Wewe ukiangalia ni mtoto wa kiume. Challenges zipi ambazo unakutana nazo, kwa sababu siku hizi tunaona madesigner wengi, watu maarufu wanavalishwa na madesigner tofauti tofauti tu. Wewe changamoto kwako hii ikoje, na ukiwa kama sasa hivi una miaka 10, kwenda ulianza kabla ya hii industry haijawa kihivyo, washonaji hawajawa wengi, changamoto hii kwako labda ikoje?
Changamoto ni kawaida katika kazi. Changamoto ambazo naweza kukutana nazo sio nyingi sana, ila labda ni inatokea labda kwenye zile nguo, labda mtu anasema nguo. Changamoto kwangu mimi sio nyingi, sio nyingi. Inatokea changamoto ambazo nazozipokea mara nyingi sana ni mteja labda kukatisha huduma. Kwa mfano, anaweza akaleta nguo, akaja kuweka oda ya gauni lake, lakini bahati mbaya akapata changamoto yeye, labda sherehe tena imevunjika, haifanyiki. Kwa hiyo zile changamoto na mwenyewe labda anataka labda umrudishie kiasi cha pesa, ile ndio changamoto kubwa sana.
Hem, tupe moja ya tukio ambalo huwezi kulikumbuka, hauwezi kulisahau, ambapo mteja kidogo alikusumbua, makubaliano ya mwanzoni ya biashara akaja Kubadilika katikati. Ilikuwaje hiyo scenario na kitu gani kiliahirika? Sherehe, harusi, ndoa iliahirikwa? I mean iliahirika kuolewa tena au ilikuwaje?
No, changamoto kubwa ambayo nimeipata, kuna mteja mmoja kutoka Kenya alikuja hapa, aliweka oda ya magauni mawili. Nikamchukua vipimo, nikaishona nguo zake, akaja tena mara ya pili kwa ajili ya fitting. Nikamfanyia fitting. Design aliyonipa ni vile vile nimeshona. Bahati mbaya akachukua gauni moja akasema moja hii mimi sitaki na iache, naomba nirudishie pesa yote. Lakini na pale pesa ilikuwa ni zaidi kama milioni 2 hivi. Anataka arudishiwe na gauni. Nikamwambia design ya nguo ni hii, wewe unataka hivi. Moja mbili, changamoto ilikuwa kubwa, akaenda polisi. Mimi nikamwambia bwana, changamoto hii ipi, moja mbili tatu, lakini mimi nimekubali hiyo nguo basi haina shida. Yaani tulimaliza kinamna namna fulani.
Hivi isha kutokea kwa mtu maarufu yoyote kukuletea oda ya kazi, mwisho wa siku akaja akagairi labda au akakataa kutokana na the way ulivyomshonea?
Mtu maarufu ambaye akunipa kazi na akakataa, hajatokea, hajawahi.
Haijawahi kutokea kwamba wasanii sio wasumbufu kabisa?
Hapana, kwangu mimi sio wasumbufu. Sijajua changamoto hao wengine ambao wanaochipukia, kwa sababu saizi kipindi hiki kuna madizana wengi sana, tofauti na si mwanzo. Zamani tulikuwa tuna madizana, tulikuwa wachache sana. Kwa hiyo kipindi hiki madizana ni wengi. Changamoto labda anazipata, mimi nishakuwa mkongwe sasa, nishakuwa babu yao.
Sawa, Kenny, tunaweza kuona wasanii wengi wanaolewa sasa hivi wakina Zailisa tumeona ameshapita kwenye ndoa huko mbili tatu. Hamisa Mobetto pia tushaweza kuona yupo kwenye ndoa na Aziz Ki. Ni msanii gani ambaye aliolewa au alioa vazi lake ulilikubali sana na alitisha sana, alipendeza?
Msanii ambaye aliolewa na mimi nikaifanya kazi yake. Wasanii nadhani kuna aliolewa na nguo yake, kuna huyu mwanamuziki anaitwa nani, mwanamuziki wa Injili huyu nani? Noeli
Joel Lwaga.
Lwaga, Joeli.
Joel Lwaga.
Ndiye nakumbuka harusi yake pia nilimshonea nguo mbili ya nani ya kanisani na second. Nguo ilitisha vibaya mno.
Okay, sawa. Unafuatiliwa na watu wengi sana. Unaweza kumwambia kitu gani yule upcoming designer ambaye anakuja sasa hivi kwenye kiwanda hiki ambapo wewe ukiwa una experience zaidi ya miaka 10? Vitu gani azingatie ili aweze kuwa kama Kenny Brand, afanye kazi na watu maarufu na aweze kupata pesa pia hata kukua?
No, nachoambia madesigner ambao kwa sasa hivi ambao wapo, kikubwa ni kwamba usidharau kwanza, usidharau kazi. Na mi changamoto ambayo nilikuwa naipata ya kwanza kwa wateja, nilikuwa nadili sana kuwashonea wasanii. Mwisho wa siku hao wateja ambao wateja wenyewe sasa mabibi harusi wanaolewa wanasema, yaani kama ukimuuzi kidogo au kama mkikosana kauli kidogo, anasema hau kwa sababu mimi sio Wema au kwa sababu mimi sio hivyo, wanawataja ile mimi kupo inanisumbua sana. Kwa hiyo mimi nachowaomba ni kwamba tu wawe wavumilivu kwenye hizi changamoto ndogo ndogo na pia kukaza tu.
Sawa. Hapo hapo unavyosema kwamba wateja wako wa kawaida walikuwa wanalalamika at the same time kwamba huenda unanishonea mimi nguo kwa sababu sio Wema ndio maana wanifanyia hivi. Kwenye moja post ya Maimartha ambayo kwenye ile tukio lenu mlioposti, nilikutana na comment ambazo zinasema kwamba Kenny baada ya kuanza kufanya kazi na watu maarufu akina Wema akawa ana nyodo sana, ndio maana hata mwenyewe sasa hivi sina hamu naye. Hizo comment kwanza ushakutana nazo?
Nimezikuta, lakini sio kweli kwa sababu yeye anacho, kwa sababu anaposema ni nyodo. Nyodo yaani maana kwa mfano mtu ambaye tayari amedondoka. Mimi katika madesigner ambao wenye mafanikio makubwa, mimi naweza nikasema ni mimi, na mimi ndo designer mkubwa ambao nimeanza kumiliki vitu vikubwa sana. Ni mimi, hakuna designer yoyote Bongo.
Unamaanisha wa kumiliki vitu gani? Magari, nyumba au
Gari, kwanza magari, majumba, mashamba, maviwanda, kila kitu katika kazi hii.
kupitia kazi hii?
Na gari pale yenye pesa ndefu.
Una gari ngapi? Una gari ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa na gari tatu.
Gari tatu.
Yes.
Gari yako ambayo ulionunua ya thamani kabisa kuliko gari zote na ni shilingi ngapi? Gari gani?
Nilinunuaga gari yangu ya kwanza kabisa kupo ni milioni 145.
Ilikuwa gari gani?
Prado.
Na sasa hivi katika hizi gari tatu, gari ipi ambayo yenye thamani kuliko gari zote?
Katika gari yenye thamani ni hiyo tu, zingine zote ni za kawaida, nyingine ni premium model na gari nyingine ndogo ya nyumbani.
Ambayo Prado umeniambia milioni ngapi?
Ya?
Hiyo Prado umeniambia milioni ngapi?
Milioni 145.
100.
45.
Hatari mzee wangu. Na nyumba unazo nyumba ngapi mzee wangu?
Nyumba nazo mbili, na hizi nyumba zingine sema frame sijui za biashara, apartment ndogo ndogo, ni hivyo tu.
Watu wanaokuambia kwamba Kenny sasa hivi amefuria baada ya kuwaonesha watu nyodo, baada ya kupata mabawa, kufanya kazi sana na wasanii wakubwa, watu maarufu, unaweza kuwaambia nini hawa wateja? Huenda
Kwanza mimi nyodo sina. Mimi watu niliofanya nao kazi wanajua sina nyodo, nimeishi na watu vizuri mpaka sasa, mpaka wateja. Maana sasa hivi ungeniambia na nyodo nimefuria, maana yake sina wateja, na hakuna designer sasa hivi mwingine yoyote kuanzia sasa hivi anayoshona nguo nyingi za harusi, na nguo ya harusi ndio nguo yenye hela. Hakuna wamtaje designer ambaye sasa upcoming ya wadogo ambaye yuko juu anayoshona nguo nyeupe kama Ken the Brand, hakuna.
Martin Kadinda
Martin Kabinda yeye anadili na nguo zingine, sio hayupo kwangu.
wala kwenye upepo wako hakufikii.
Yeah.
Wala kwenye upepo wako hakufikii.
Yeye Martin Kadinda yuko kwenye upande mwingine. Yaani Martin, ningemzungumzia Martin Kadinda maana nazungumzia wale watu wa mapambo, labda kwenye upande wa suti, nguo za kiume. Mimi nadili na nguo mashela. Tuko tofauti.
Sawa, nakubali sana. Nimefurahi. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatamani labda kuchangia sasa hiyo katika kujitolea tarehe 6 ya mwezi wa 8 umeniambia mwezi wa 9 yeye tarehe 6, kitu gani ambacho wanaweza wakafanya kuweza kushiriki katika hiyo kurudisha katika jamii?
Ushiriki ambao utakao unafanyika ni kwamba nitakupa namtembelea mmoja baada ya mmoja, ambaye watu ambao nimewahi kufanya nao kazi, ambao wako kwenye hii tasnia, tuseme wakina watu wangeanzia watu wa ma MC, kuna MC Luvanda, kuna MC nani, MC Galabi, MC Lina, kuna ma MC kibao. Tunaenda kwenye upande labda ma designer, kuna ma designer ambao wengi pia wapo kwenye upande wetu. Ndakupa natembea kwenye ofisi zao wakiwa na sadaka yao, ndapokea chochote kinachobarikiwa ndapokea, ila siku ya tarehe 6 kama watapenda kuambatana na mimi twende pamoja tukaweza kusherehekea kule.
Sawa. Ni msanii gani sasa wa kike ambaye unatamani kufanya naye kazi, kumshonea nguo, ambaye hujawahi kufanya naye kazi kabisa?
Kwa sasa hivi maana sema kwa sababu wasanii wa sasa hivi ni msanii gani? Kwa sababu wasanii wote nimefanya nao, akina Nandy sijui wote nimeshafanya nao kazi. Msanii gani? Zuchu labda. Zuchu mimi sijawahi kufanya naye kazi ya.
Hivi kwa mfano likatokea hapa bwana harusi la Diamond na Zuchu, vipi? Unaweza ukatoa hata ofa hapa Kenny Brand ya kumvalisha gauni Zuchu?
Ikitokea
Harusi labda bwana maki zipo za chini chini bwana Diamond na Zuchu wameoana. Sasa ikatokea bwana inataka kufanyika sasa sherehe. Bibi harusi Kenny, unaweza ukatoa labda ofa bwana tumvalishe Zuchu.
yes, inawezekana kwa sababu ile pale pia ni familia na ambayo kama Diamond mwenyewe shafanya naye kazi kwenye nguo yake ya Tanasha, kwenye birthday ya mama yake pia, ile familia ambayo ni tayari ni familia rafiki kwangu na ananijua na ninafika pale kwao vizuri kabisa. Kwa hiyo hii jambo ni kawaida, itaenda vizuri kabisa.
Alikiba vipi? Ushakufanya naye kazi?
Hapana, Alikiba sijawahi.
Harmonize?
Harmonize nishafanya naye kabisa.
Acha bwana. Ilikuwa event gani ama ilikuwa nguo na
Harmonize alikuwa anakaa, yeye alikuwa anaishi Salasala hadi sasa. Kwa hiyo kipindi anakaa tena kipindi kwa Wasafi, alikuwa anakaa maeneo kule kule kwenye nyumba sijui za Diamond sijui kipindi kile. Kwa hiyo mama yake alikuwa anapita katika, mimi nilikuwa na enzi hizo najitafuta, nilikuwa alipita akaona ofisi ya ushonaji akaingia. Mimi nikamshonea, mimi sikujua, yeye akanipa shati, bwana naomba nishonee mwanangu 1 2 3, nikamshonea na mama yake pia, ikaenda.
au kujua kama la Harmonize?
Mimi sikujua, mara mwisho kabisa katika fitting ndo nikajua kwamba ndo yeye.
Ilikuwaje sasa ukajua la Harmonize?
Iko
Ilikuwaje mpaka ukalijua sala ili kumbe la
ya kwenye fitting nilivyoenda kumfanyia fitting yes, nilikwenda kumpima kuhakikisha kama nguo imekaa vizuri, nikakutana na mwamba kabisa.
ukwenda kumpima kabisa. Bwana, nikushukuru sana Kenny kwa time yako. Chochote cha kumalizia kwa mashabiki ambao wanatuangalia sasa hivi labda?
No, mimi nadhani kitu ambacho naweza nikasema tuwe pamoja katika kipindi hiki hapa cha kali yangu ya miaka 10 ni jambo nzuri ambayo niliona ni yani kuweza kukaa kwenye kipindi Bila kuteteleka, jambo la kumshukuru Mungu sana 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 sana, kwa sababu hata ungeangalia kuna watu wengi sana wamedondoka, mi bado niko pale pale.
Na wala hujafuria.
Kufuria bado sana.
Maana wengine wanasema mbona kwenye posti yake hata hamna msanii mmoja alio comment, hata Mama Dangote, hata Hamisa haja comment.
Kuna iko kitu, kwa sababu wote ni familia. Wote familia na wote tunazungumza tu, ila tu kutokana na mtu jinsi unavyojipangilia tu mwenyewe katika utaratibu wako wa kazi. Ndio kama vile nilivyokuambia, ukiweka sana labda wasanii wengi katika peji yako, ina maana ukiweza mteja wako mwingine ambao wa kawaida akifika, usipomchiti vizuri anaona kama unamdharau. Ndio hiyo ndio kauli zingine zinatokea hapo. Ila mimi ninachoamini na mimi na post kazi. Kazi inajieleza yenyewe. Yes.
Bwana, niko na designer ambaye ndo designer namba 1 kwa kumiliki magari, kwa maisha mazuri, kwa nyumba, kupitia kazi yake hii kwa miaka 10. Mengine mimi sitaki kuongea. Mimi ni Twitch kutoka ST Bongo. Till next time.
ST Bongo, nyumbani kwanza.